Karibuni katika makala hii inayohusu tathmini ya hotuba ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, hotuba aliyoitoa jana wakati analihutubia taifa na iliyohusu hasa swala la No Reform No Election. Lakini kabla ya kuingia kwenye tathmini hiyo, niwashukuru nyote mnaotembelea channel hii, niwakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza, na endapo hujafanya hivyo na ikikupendeza, unaweza kusubscribe channel hii, lakini pia unaweza kuweka notification on ili kila video mpya itakapowekwa uweze kufahamishwa. Kadhalika, licha ya habari hizi za siasa, channel hii pia ina habari za intelijensia, habari za kitaifa na kimataifa, chambuzi, na pia kuanzia wiki hii kutakuwa na kozi za bure hapa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwako, licha ya kuhabarika, pia itakuwa ni fursa ya kuelimika. Baada ya kusema hayo, nielekee kwenye mada husika. Kama nilivyosema jana, Mheshimiwa Tundu Lissu alilihutubia taifa na hotuba yake kwa taifa ilijikita zaidi kwenye swala la No Reform No Election, ajenda ya chama hiki cha Chadema kuhusiana na haja ya mabadiliko kwenye sheria, kanuni na taratibu za chaguzi, hususan uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, na kwamba mabadiliko haya yasipotokea, kwa maana ya kwamba serikali au Tume ya Taifa ya Uchaguzi au taasisi mamlaka zinazohusika na uchaguzi zisipofanya mabadiliko hayo kusudiwa, marekebisho hayo kusudiwa, basi hakutokuwa na uchaguzi. Kwa kiasi kikubwa, hotuba ya Mheshimiwa Lissu ilijikita katika kueleza kwa nini pande zote mbili za No Reform No Election. Kwa hiyo pande moja ni kwa nini wana chama chake Chadema kinahitaji haya mabadiliko au kwa nini kuna haja ya haya mabadiliko, na upande wa pili ilikuwa ni hiyo no election. Kwa hiyo akatoa ufafanuzi jinsi gani uchaguzi hautofanyika, kwa sababu kulikuwa na sintofahamu iliyojitokeza tangu kauli hii ilipowekwa hadharani kwamba inawezekanaje kwamba no reform no election alafu mnasema kwamba hamtosusia uchaguzi. Kwa hiyo wamejitahidi kuelezea kwa kina na matumaini ni kwamba imeeleweka zaidi ya ilivyoeleweka awali. Vile vile Mheshimiwa Lissu alieleza kwamba hii hotuba ya jana na misimamo iliyofikiwa haikuwa yake binafsi kama mwenyekiti mpya wa Chadema, bali ni makubaliano yaliyotokana na vikao halali vya chama hicho kikuu cha upinzani. Kwenye upande wa haja ya mageuzi, kwenye upande wa haja ya hizi reform za sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, Mheshimiwa Lissu alitoa mifano kadhaa na maeneo kadhaa kuthibitisha kwamba kwa nini sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi zinahitaji kufanyiwa marekebisho. Nitazitaja hapa kwa kifupi. Kama nilivyosema, ni tathmini. Hotuba ilikuwa ni ndefu ya zaidi ya saa moja, karibu masaa mawili. Kwa hiyo kufanya tathmini ya hotuba nzima itakuchukua muda mrefu. Kwa hiyo mimi ninachofanya hapa ni tathmini fupi, zile pointi za msingi zilizokuwa katika hiyo hotuba. Swala moja la kwanza alilongelea ni kuhusu kanuni za sasa hivi za uchaguzi, ambapo rais kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiye anayewateua takriban watendaji wote wanaohusiana na chaguzi, kuanzia uchaguzi mkuu na hizi chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kuanzia kwenye tume ya uchaguzi, kuanzia kwenye wakurugenzi na huku ngazi ya chini. Kwa hiyo anasema katika mazingira ya kawaida hawa wateuliwa wana maslahi yao tayari katika uchaguzi. Maslahi yao ni yule aliyewachagua, aliyewateua kushika hizo nyadhifa. Na rais kama mwenyekiti wa CCM anakuwa pia na maslahi katika hizi nafasi anazozitoa kwa hawa watendaji kwamba ziweze kumnufaisha yeye au kukinufaisha chama chake. Kwa hiyo akasema hii ni moja ya vitu ambavyo vinafanya chaguzi zisiwe huru na zisiwe za haki. Kingine alichoongelea ni kuhusu idadi ya wapiga kura katika majimbo, mgawanyo wa majimbo jinsi ulivyo na idadi ya wapiga kura, na akatoa mifano mbalimbali, lakini mfano mmoja muhimu aliotoa ni kuhusu Zanzibar, kwamba kwa ujumla wake idadi ya wapiga kura wa Zanzibar katika moja ya chaguzi za hivi karibuni ilikuwa ni watu 500,000.
Na Zanzibar hiyo hiyo ikawa na majimbo ya uchaguzi 50, wakati Dar es Salaam ambayo ilikuwa na waliojiandikisha kupiga kura milioni 3 ikawa na majimbo 10. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa hakuna uwiano unaoendana. Kwa hiyo wakasema kwamba sheria stahili za uchaguzi zinapaswa zijikite katika idadi ya watu badala ya kuangalia vigezo vingine, kwa sababu vigezo vinavyotumika katika kugawa haya majimbo havitilii mkazo idadi ya watu. Na licha ya kutolea huu mfano wa Zanzibar na Dar, pia alitoa mifano mbalimbali, kwa mfano mkoa wa Mtwara na Morogoro, Tabora, Kagera, kwamba idadi ya watu ukilinganisha na jimbo na jiji la Dar na idadi ya watu kuna tofauti kubwa. Kwa mfano anasema kwamba kama taratibu zingekuwa sahihi, basi jimbo la Dar, yani mkoa jiji la Dar lilipaswa kuwa na viti angalau 25 tofauti na viti 10 vilivyokuwa katika uchaguzi uliopita. Kwa hiyo aliongelea kuhusu hilo. Pia aligusia kuhusu wapiga kura kuondolewa, kwamba imekuwa ni jambo la kawaida, ilishuhudiwa katika uchaguzi wa serikali za vitongoji, mitaa na vijiji wa Novemba mwaka jana, ambapo watu kadhaa waliondolewa katika orodha ya wapiga kura na hakukuwa na maelezo ya kujitosheleza, na wengi walikata rufaa lakini hazikuweza na wengi walioathiriwa walikuwa ni watu wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo akawa amelielezea kuhusu hilo. Jingine aliloliongelea ni kuhusu kuenguliwa kwa wagombea, lakini pia akaongelea kuhusu wasimamizi wa uchaguzi, wale mawakala, sio wasimamizi, mawakala kuwa wanaenguliwa. Pia alizungumzia kuhusu utangazaji wa matokeo unavyofanyika kiupendeleo na jinsi unavyowakandamiza wapinzani. Lakini pia kuna mazingira ambapo maamuzi ya tume au mchakato wa kuyapinga maamuzi hayo ni mrefu, ni mgumu na wakati mwingine hauna ufanisi. Kwa hiyo kimsingi mfumo uko dhidi ya vyama vya upinzani na wakati huo unakipendelea chama tawala CCM. Baada ya kuongea hayo, Mheshimiwa Lissu alikwenda mbele na kutoa wito kwa makundi mbalimbali. Na mimi hili lilinivutia sana kwa sababu nadhani moja ya changamoto za swala la kudai katiba mpya ambayo Chadema imekuwa ikiliongelea ni kwamba limekuwa swala la kisiasa zaidi. No, sio la kisiasa kwa sababu katiba mpya ni swala la siasa. Ni kwamba kama limemilikiwa na wanasiasa, na ndio moja ya vitu ambavyo watu walikuwa wanakosoa kwamba hili swala Chadema mmelipora, limekuwa kama ni swala lenu, kama ajenda yenu, lakini hii inapaswa kuwa ajenda ya wananchi. Lakini katika hili la No Reform No Election, hasa kwa maelezo aliyotoa Mheshimiwa Lissu jana, nadhani wamefanya swala sahihi kwa sababu wanalikabidhi mikononi mwa wananchi, na kama ambavyo naelezea hapa, ametoa wito kwa viongozi wa dini, akasema kwamba viongozi wa dini wana nafasi muhimu ya kuleta mabadiliko kama ambavyo inaonekana katika nchi mbalimbali. Akatolea mfano Kenya, jinsi taasisi za kidini zinavyochangia katika kuleta usawa, katika kupigania mabadiliko chanya kwa maslahi ya wananchi. Na kwa viongozi wa dini alizungumzia kuhusu viongozi wa dini zote, Wakristo, Waislamu na taasisi nyingine za kidini. Akatoa pia wito kwa viongozi wa vyama vya upinzani kwamba badala ya kujikita kudai kuungana, na katika hili lilikuja baadaye swali kuhusu muungano, ACT Wazalendo wamesikika wakisema kuwa wako tayari kushirikiana kuungana na Chadema katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo akasema kwamba hapa kinachohitajika ni vyama vya upinzani kuungana na ajenda ya kudai mabadiliko, kwa sababu hakuna umuhimu wa kushiriki katika chaguzi ambazo matokeo yanajulikana yatakuwa yanakipendelea chama tawala CCM. Kadhalika alitoa wito kwa wagombea, watu ambao wana dhamira kugombea, kwamba nguvu wanazopaswa kuziweka ni katika kudai mabadiliko, kwa sababu hata wakifanikiwa kugombea, kama hawagombei kwa kupitia CCM, basi watakuwa wahanga wa haya yanayowakumba wanasiasa wa upinzani. Akatoa pia wito kwa rai kwa jumuiya ya kimataifa kuweka shinikizo kama nchi wahisani. Pia akatoa wito na rai kwa asasi za kiraia, taasisi za kutetea haki, vyombo vya habari, lakini mwisho zaidi akatoa wito kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo haya ilikuwa ni rai yake, rai ya Chadema kwa ujumla kwa makundi haya mbalimbali kwamba hizi harakati za kudai mabadiliko katika sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi yahusishe makundi mbalimbali ya Watanzania. Kadhalika alikwenda mbali na kueleza kwamba Mungu ni Mungu wetu, ni Mungu wa haki, na kuna msemo kwamba penye wengi na Mungu. Kwa hiyo maelezo yake hapa alikuwa anamaanisha kama makundi mbalimbali ya watu yatajumuika kudai haki, basi yatakuwa na baraka za Mungu. Mwisho, Mheshimiwa Lissu alitoa wito wa aina mbili. Alitoa wito wa kwanza kwa kuwataka Watanzania popote walipo kujiunga na chama hicho na kwamba wanakaribishwa. Lakini pia akatoa wito wa watu mbalimbali kuchangia kwenye harakati za chama hicho kuhusu mikutano, kwa sababu baada ya mkutano huu, kama ambavyo awali walisema kwamba baada ya kufanya hii press conference, huu mkutano, kueleza yaliyofikiwa, maamuzi yaliyofikiwa na chama hiki, watakwenda kuongea na wananchi. Kwa hiyo wamesema kwamba kutakuwa na ziara mbalimbali, lakini ziara hizi zitahitaji sapoti ya Watanzania bila kujali kuwa ni wanachadema au si wanachadema, kwa sababu ujumbe unaosambazwa ni kwa ajili ya Watanzania wote. Katika baada ya kumaliza hotuba hiyo kulikuwa na maswali, na moja ya maswali lilikuwa ni hili la kwamba ACT Wazalendo wameeleza kuwa wao wako tayari kuungana na Chadema kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu amesema kwamba yeye ana chama chake wako tayari kushirikiana na chama chochote kudai mabadiliko, lakini sio kuungana kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unaokwenda kushiriki utahujumiwa. Kwa tathmini ya haraka, yayumkinika kusema kwamba Mheshimiwa Lissu na Chadema kwa ujumla wamefanikiwa kufafanua jinsi umuhimu wa mabadiliko, lakini pia ule mkanganyiko uliojitokeza kuhusiana na hiyo no election. Kwa hiyo wameeleza kwamba wao sio kwamba watasusia uchaguzi. Jitihada zinazofanyika hapa ni kuhakikisha kwamba uchaguzi haufanyiki. Haitakuwa rahisi kwa sababu CCM wanafahamu kwamba haya yanayopigiwa kelele yakifanikiwa, chama hicho kinaweza kutoka madarakani. Hata hivyo, approach hii inayofanywa na Chadema inaweza kuwa na ufanisi kwa sababu kama nilivyosema awali, inahusisha makundi mbalimbali na jitihada zinazofanyika sasa ni kufanya swala hili sio tu kwa ajili ya Chadema, bali ni kwa ajili ya Watanzania, ni kwa ajili ya makundi mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo hii inaweza kuwa na ufanisi mkubwa. Changamoto sasa ni kuhusu kuufikisha huu ujumbe. Kama walivyosema, kuahidi ni kitu rahisi, kutekeleza inaweza kuwa ni changamoto. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ya kuwafikia wananchi wa Tanzania, makundi mbalimbali. Lakini katika hii kunahitajika mabadiliko ya aina fulani jinsi ya uwasilishaji wa hizi messages. Bahati nzuri kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hii hotuba imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye makundi, magrupu ya WhatsApp. Huko ni sehemu nzuri ambayo inawafikia Watanzania wengi. Lakini pia kuna haja, kwa mtizamo wangu nadhani, kutumia kwenda sehemu kama TikTok, kwenda sehemu kama Instagram kufanya hizi live. Kwa mfano hotuba ya jana ilivyokuwa inatolewa ambayo ilikuwa live kule YouTube, ingeweza kuwa live Facebook, ingeweza kuwa live TikTok, ingeweza kuwa live Instagram. Lakini haya nadhani yataendelea kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini jitihada kubwa kupitia mitandao ya kijamii inarahisisha ujumbe kuwafikia watu wengi. Upande wa pili ni mapokeo ya wananchi, kwa sababu hawa Chadema wameshatekeleza wajibu wao wa kueleza tatizo liko wapi na nini kinapaswa kufanyika. Lakini upande wa pili ni wa wananchi wenyewe ambao kwa kweli ni waathirika, ni wahanga wa haya yanayoongelewa na Chadema. Je, mwamko wao utakuwaje? Sasa hii inategemea ujumbe utakavyotolewa, mapokeo na kukumbushana na kusambaa kwa huo ujumbe. Matumaini ni kwamba unaweza kuwa na mafanikio. Naendelea kufuatilia kuhusiana na hili na tutaendelea kuwaletea tathmini mbalimbali. Basi niwashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana na kwaherini.